Tushukuru sana madaktari, watumishi wote wa afya ambao walishiriki kwa namna moja au nyingine katika kuhakikisha kwamba wanaokoa maisha ya Dr. Paskazia. Mungu awabariki sana na tunashukuru sana kwa msaada mliotoa kuanzia kituo cha afya Bunda mpaka hospitali ya Bugando. Sisi sote hapa duniani ni watumishi. Daktari Paskazia naye kama Mungu anavyotugawia karama alikuwa ni mtumishi. Kuna watumishi wanakuwa wainjilisti, kuna watumishi wanakuwa mapadri, kuna watumishi wanakuwa ni wachumi, kuna watumishi wanakuwa wafanyabiashara. Yote ni kazi ambazo Mungu anatupa. Kwa hiyo Paskazia naye kwa karama yake na kipaji alichokuwa amepewa na Mungu alikuwa ni mtumishi katika eneo la afya. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa maisha yake kwamba kwa kipindi ambacho chote amehudumu katika halmashauri yetu, amehudumu kwa moyo na uzalendo na kwa uaminifu mkubwa. Huwa tunasema sana hatusifii watu wakiwa wameondoka duniani, lakini tunaamini hata kama mimi nina muda mchache napata sifa zake kwamba alikuwa ni mtumishi ambaye ni mzuri, ambaye anaweza kutumikia na kuhakikisha kwamba anasaidia wananchi katika eneo lake la afya na katika utumishi wake. Na ndio maana nafikiri hata idara iliona ni bora ikaweza kampa nafasi ya kuwa hata kiongozi kwenye kituo cha afya ambacho kiko mjini kabisa. Kwa hiyo hii inaonyesha dhahiri kwamba utumishi wake ulikuwa ni uliotukuka na ameweza kufanya kazi yake vizuri. Tumshukuru Mungu kwa yote, tuendelee kuwafariji wafiwa, hasa Dr. James. Naamini Mungu atakuwa nawe na atakufariji ili uweze kuendelea kulea watoto ambao mlijaliwa na mwenzako Daktari Paskazia. Bwana alitoa, Bwana ametoa, jina la Bwana lihimidiwe.